Power! Power! Kuppet power!
She was my neighbor. She was my neighbor.
Na hao walimu wawili tumewapoteza kwa mikakati inayofanana, kwa sababu tunasema yule mwalimu wa kwanza ambaye anahusika na kifo chake ni mpenzi wake. Huyu mwalimu bado tunaongea kuhusu mpenzi wake, na walimu tunasema kwamba ikuwe kwamba ndoa kabla ifike tuseme tunachunga ndoa, kwanza tuchunge maisha yetu. Tukiona kwamba hii ndoa inahatarisha maisha yetu, tuseme ndoa ikae, kwa sababu maisha ni ya maana kuliko hiyo ndoa. Hawa walimu wawili tumewapoteza kwa kusema society yetu inasema kwamba tuchunge ndoa, na tunasema hivi, ambaye anahusika na kifo ya Kasingili ameachiliwa na ako hapa. Na inayohuzunisha zaidi ni kwamba ambaye tunamhusisha na hii kifo bado ni relative wa yule ameua huyu mwingine, na tunasema ni kwamba wanasema wako na connection ama wanajua mtu. Tunasema mpaka hiyo justice itendeke, hatutasimama na walimu wa Kitui hatutalala mpaka tuone hao wawili wamefungwa na walimu wetu familia zao zimepata justice.
Niaba ya polisi, National Police Service, tunasema pole kwa hicho kitendo na tunaahidi to make every stone out, to turn every stone mpaka jamaa afungwe.
Leo naongea nikiwa na uchungu sana kwa sababu mimi ni mmoja wa waathiriwa. Mr. Kasingili alikuwa anafanya kazi Mutitu Girls na mpaka sasa haki haijapatikana. Tuko na huyu mwalimu wetu ambaye Matuvi ambaye pia ametuacha tu muhula huu, na kama walimu wa Mutitu tunasikia hatuna usalama wa kutosha, hata tunafanya kazi katika mazingira ambayo inatia hofu. Kwa hivyo tunauliza serikali iweze kuchukua hatua thabiti, ndio tukiwa mahali hapa tuwe tunajua tuko na usalama wa kutosha.
Hapa tumekuja na walimu wa Kitui County nzima ili tuje kukemea kitendo ambacho kilitendeka kwa mwenzetu cha mauaji ambayo alitendeka papa hapa tulipo. Alipata mauaji, alifanyiwa mauaji Ya dhuluma kubwa na uchungu mwingi. Tumetoka nyumbani hivi sasa na tukajulishwa na familia kwamba alipigwa kwa nyundo kichwani na akapasuliwa kichwa. Kwa hivyo mwenzetu alipoteza maisha kwa uchungu mwingi sana. Kutoa wito kwa serikali na vyombo vya usalama ili wahakikishe kwamba walimu wetu wanapata usalama ambao unafaa. Mwalimu anapotoka nyumbani kwake aende shule ahakikishiwe usalama. Kwa mwenzetu Helen ambaye ametutoka na mwenzetu Kasingili ambaye alitutoka miezi michache iliyopita, tupate haki.